You mean women are such a blessing, huh? Married women, you can see things that we men cannot even see. Kwa macho nne, eh? And that's why every woman has a BBI. Yeah, every married woman has a BBI. Na ndio maana unaonanga every married man akiwa smartly dressed, eh? Kama mimi sasa. We need a BBI when building bridges. Why? Because it can see chini ya maji. When a nail drops, when we are building bridges, we need a BBI to help trace it underwater. But the one eye, it only sees mistakes. Ndevu tu, kuna kitu ingine. Yeah. We need the BBI. Yeah? That's why we need the third gender rule. You know why? So we can have more BBIs in the September house. Yeah? Because the only time we need the Bwana eye is when we are suspecting breaches. The Bwana eye, we only need it when suspecting breaches. Because it only sees mistakes. Ndevu tu, akijinyoa, ndevu tu, hakuna kitu ingine. So, ladies and gentlemen, we need more BBIs in the September house. Thank you guys. If you loved my performance, kindly like, share, and subscribe, and keep coming back for more, because more stand-up comedy performances are lined up for you only on Jacksolo Comedy, the one and only musical comedy channel on YouTube. Welcome back to Jacksolo Comedy, the one and only musical comedy on YouTube. Now, thank you for staying tuned. Kindly like, share, and subscribe. And also follow me on other social media platforms. Now, a few weeks ago, I'm in Githurai, I'm in a cyber cafe. I'm browsing, and all of a sudden there's this guy who comes in and akauliza ule mtu wa cyber, "Do you do binding?" Tukasema, "How much?" Akasema ni 50 bob. Akasema, "Ah, 50 bob only. Okay." Jamaa akaishia. After like a span of like 5 minutes, the guy comes back na wengine wamebeba jamaa. Wakakuja wakarusha jamaa hapo pa. Akamwambia, "Haya, ndio huyu." Jamaa akasema, "Ati nini? Ni huyu si ulisema unafanya binding?" "Eh, ati ni huyu." Sema, "What? Sisi tunafanya binding ya document." Ah. Kidogo kidogo kuna customer mwingine alikuwa amekaa pale, akasimama akasema, "Ah, mimi nafanya. Hai. Ni soo tano." Hai, yule jamaa akasema, "Ah, ni soo tano, sawa." Jamaa akakuja, we, akabind, akabind. Huyu jamaa anarusha miguu, jamaa ana bind, anarusha mikono, miguu, ana bind, eh? We, kitu after 5 minutes akasema, "Sasa, hey, nimemaliza, hebu nilipe." Jamaa akasema, "Sawa, nikulipe ya nini na bado ako na mapepo?" Jamaa akasema, "Ai." Jamaa acha amshike mashati, akamwambia, "We, hey, we unajua bei ya binding wire?" Thank you guys. Welcome back to Jacksolo Comedy. Now, just a few weeks ago, I was looking for a business premise. I was looking for a vacant place where I could start my bookstore business. So I was looking around and I looked around and I saw somewhere it was written, yeah, it's available. So I went and walked in. So the guys were like, "Oh, welcome customer, welcome, welcome. We are selling books and stationery." I was like, "What? Books and stationery? Did I not read out there? Bookshop?" They are like, Yeah, and I've come to book one." Like, We don't sell show. Okay. I was like, okay, no problem. I wanted one for my bookstore business. Yeah, so the guy who was at the counter listened and I mean, looked at me. Then he said, now, sir, you wanna start a bookstore? I said, yeah. So will you be selling stores or books? I mean, I had no answer. Now, I have a very funny friend. His name is John. And now, recently, I met him and he was like, hey, Jackson, how are you? I'm like, I'm good, I'm fine. Hey, you are so lost. I said, no, I've just been around, save for the lockdown, Corona lockdown, and you know, pilka pilka za kimaisha tu. Akaniambia, ah, sawa. Now, Jackson, akaniambia, do you know what? I was like, tell me. Macho ya mwanaume haifai kuwa na pazia. Kaambia, what do you mean? Akaniambia, sikiza Jackson, recently, hey, niliamka nikasikia we hii yangu ni kama haina pazia. Ah, so nikamuuliza sasa ukafanya? Akaniambia we hii, kutoka tu nje hivi nikaona hii, nikaona Hero anakaa amebeba dawa. Nikamwambia, ah, Hero, ah, hebu nimwagie kikombe moja. Ah, Hero akanimwagia kikombe moja, eh? Nikapiga, ikajikunja. Ai, Hero akasema, ni nini Hero? Nikamwambia zi, tulia, nitalipa hiyo dawa na kikombe. Niwekee ingine. Ah, Hero akamwaga ingine ya pili. Ah, ya pili, nikapiga, ikajikunja tena. Ah, Hero akakasirika. Akaniambia, sasa Hero, wewe ni dawa unakunywa ama ni vita unatafuta? Nikamwambia hapana Hero, fanya hivi, weka ya mwisho, nitalipa vikombe. Hata nikatoa du nikampa, akaweka. We, nikakunywa tatu, nikakunywa, nikasikia gai ina fruit inapanda. Nikamwambia Hero, gai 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 gai, weka sukari kidogo, hii ni kama kunywa ubakari. Hai, nikaangalia hivi, nikacheki, imagine nikaanza kuona miti kama watu. Hi, nikauliza ule mti niko next, ni saa ngapi? Kaniambia we Hero, lipa dawa ama nikugonge. Now, emergency service vehicle. Now, traffic Kenya, I mean, police, traffic department and the government, let's change the traffic rules and make gari za emergency zikuwe mazima moto, ambulance and exhauster. I know you are like, what? Exhauster? Let me tell you, ukitaka kujua gari exhauster ni emergency, eh? Ngoja septic ijae kwa plot, eh? Ianze ku overflow, hmm? Hapo ndo unasikianga landlord, hey, hello, mko wapi? Kwani hamfiki? Ati oh, tuko huku kwa jam, tumeshikika huku tu, ati wapi kwa jam? Fanya hivi, wachana na lori, panda pikipiki, kuja nitalipa. Now, welcome back to Jackson Comedy, the one and only musical comedy on YouTube. Now, juzi nilikuwa tu natembea hivi nikakutana na rafiki yangu Jonah. Akaniuliza Jackson, hai umepotea? Nikamwambia zi, mimi niko tu ni shughuli tu na pilika pilika za kimaisha. Akaniambia ah, okay. Akaniuliza na sasa Jackson, nikuulize, nikamwambia hebu niulize. Hai, kwani macho ya mwanaume haikuangi na pazia? Nikamwambia hii mimi sijui. Akaniambia basi mi juzi niliamka nikasikia hii macho yangu haina pazia. Na nikashindwa sasa. Nikamuuliza alafu ndio kutoka tu nje hivi. Nikacheki Hero ndio huyu anakaa na amebeba kibuyu ya dawa. Nikamwambia, ah, Hero, hebu niwekee kikombe moja. Hero akamwaga na kikombe ya kwanza nikaipiga, ai, ikajikunja. Ai, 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 ai. Hero akakasirika, akaniambia, sasa wewe ni nini eh? Kwa nini ukunywi dawa? Nikamwambia pole pole, Hero nitalipa, hebu ni weka ingine. Hero akamwaga ya pili, ya pili nikaigonga, ah, ikajikunja tena. Ah, Hero akakasirika, akaniambia, Hero sasa lipa uende. Kaambia Hero, sikiza kwanza, hata shika do ndio hii. Ah, nikamlipa do, nikamwambia sasa weka ya tatu. Ah, Hero akamwaga ya tatu, ya tatu nikateremsha, ah, nikasikia inapanda. Nikamwambia Hero, ai, hebu weka sukari kidogo bana, hii ni kama kunywa mbwa kali. Ai, Hero akaniambia, hey, Hero, acha mchezo, lipa dawa. Ai, cheki cheki, nikaona ni kama ai, kama sasa naanza kuona, Naanza kuona miti kama watu. Ai, kauliza ile mti ilikuwa next, we hebu ni saa ngapi hapo? Ikaniambia, we Hero, lipa dawa ama nikugonge. Hai, nikamwambia tulia tulia tulia. Katoa do nikamlipa. Hey, thank you guys for watching Jack Solo Comedy. If you enjoyed, please leave your comments down below and remember to share, like and subscribe. Thank you. Come back for more. Alafu ndio kutoka tu nje hivi. Nikacheki Hero ndio huyu anakaa na amebeba kibuyu ya dawa. Nikamwambia, ah, Hero, hebu niwekee kikombe moja. Hero akamwaga na kikombe ya kwanza nikaipiga, ai, ikajikunja. Ai, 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 ai. Hero akakasirika, akaniambia sasa wewe ni nini eh? Kwa nini ukunywi dawa? Nikamwambia pole pole, Hero nitalipa, hebu ni weka ingine. Hero akamwaga ya pili, ya pili nikaigonga, ah, ikajikunja tena. Ah, Hero akakasirika, akaniambia Hero sasa lipa uende. Kaambia Hero sikiza kwanza, hata shika do ndio hii. Ah, nikamlipa do, nikamwambia sasa weka ya tatu. Ah, Hero akamwaga ya tatu, ya tatu nikateremsha, ah, nikasikia inapanda. Nikamwambia Hero, ai, hebu weka sukari kidogo bana, hii ni kama kunywa mbwa kali. Ai, Hero akaniambia, hey, Hero, acha mchezo, lipa dawa. Ai, cheki cheki, nikaona ni kama ai, kama sasa naanza kuona, Naanza kuona miti kama watu. Ai, kauliza ile mti ilikuwa next, we hebu ni saa ngapi hapo? Ikaniambia, we Hero, lipa dawa ama nikugonge. Hai, nikamwambia tulia tulia tulia. Katoa do nikamlipa. Hey, thank you guys for watching Jack Solo Comedy. If you enjoyed, please leave your comments down below and remember to share, like and subscribe. Thank you. Come back for more. Thank you guys for tuning in once again. This is Jack Solo Comedy, and I hope you will like, share and subscribe and leave your comments down below. I want to hear from you so that I may know what to change. Thank you guys. Now, women, you are such a blessing. Huh? Married women, you are such a blessing. I mean, you can see things that even us men cannot see with macho nne. Hatuwezi, eh? That's why every married woman has a BBI. Yes. And that's why we need a BBI when building bridges. You know why? Because when a nail drops, when we are building bridges, the BBI can see underwater, chini ya maji. But the Bwana eye, it only sees mistakes. Eh? Ni ndevu tu. Eh? And that's why we need the third gender rule. The third gender rule. Because the first and the second one failed. We need it. Because we need more BBIs in the September house. The only time we need the Bwana eye is when we are suspecting bridges. Because it only sees mistakes. Mistakes, ndevu tu, akijinyoa ndevu tu, hakuna kitu ingine. Hakuna kitu ingine. Yes, so we need We need more BBIs in the September house. Yes. Now, my friend Omolo, Otieno Omolo, he drives a V10. I met him recently, and he was introducing his wife, and he told me, "Hey, Jack Solo." I was like, "Hey, hi, what's up? I'm good. She is my BBI." I said, "Ah, okay, fine, fine." Thank you guys. I hope you enjoyed watching my performance, and if you did, kindly share, like, and subscribe, and leave your comment down below. Thank you guys.